Yes, bana, kutoka airport, uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wekundu wa Msimbazi Simba wanaianza safari yao rasmi hapa kuelekea kule nchini Morocco kwenye mchezo wao wa kwanza, kwa maana kwamba first leg wakienda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, na awamu hii mechi inaenda kuchezwa kule Marrakesh, sio Mohamed wa tano, na timu nzima ya Simba ikiwa inaongozwa na kocha mkuu Benchika Abdelhak pamoja na kocha wake msaidizi Faridi pamoja na Kamal, kocha wa viungo, wako hapa kwa ajili ya kuianza hii safari. Wachezaji wa Simba wapo hapa kwa ajili ya kuanza safari kwa pamoja, wametua hapa. Nikiangalia hapa namuona Chama Clatous, namuona Jean Othos Baleke, namuona Shomari Kapombe, namuona Saidoni Manzokiza, nawaona hapa Fabrice Luamba Ngoma amependeza kweli kweli na bleach zake. Pia namuona Sadio Kanuti Putin ambaye pia amependeza kweli kweli. Hii ni Simba ambayo inaenda kufanya makubwa kweli kweli katika mchezo wao wa marudiano wa kwanza kule Morocco Marrakesh, na mara baada ya hapo mnyama atarejea tena kwa ajili ya kuja kucheza na kikosi cha timu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo hawapumziki, wakimaliza wanakuja kujiandaa kwa ajili ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hussein Kazi, Kennedy Wilson Juma, namuona pia mwamba kabisa wa kuitwa Ayub Lakredi, lakini pia namuona Che Malone Fondoh, Kuta Eriko, Hamisi Abdallah, Chama Clatous, Mwamba Lusaka, Fabri Luamba Ngoma, kocha Farid, lakini pia Kamal, namuona Seleman Matola Veron, namuona kocha Daniel Kadena, kocha makipa wa Simba, pia namuona Shomari Kapombe, Show me the way, namuona Abdelhak Benchika, kocha mkuu wa Simba ambaye yeye ndo anaongoza kikosi hiki. Sadio Kanuti Putin namuona pia. Bana, nikwambie tu Simba anaenda kucheza mchezo wake wa kwanza, nikimaanisha katika hatua makundi itakuwa ni mchezo wake wa tatu sasa, mara baada ya ASEC na Jwaneng, sasa ni mchezo wake wa tatu dhidi ya Wydad, lakini kwa Wydad itakuwa ni mchezo wa kwanza ambapo anacheza away. Mchezo unaofuata anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Awali mechi ilikuwa ipigwe pale uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco, Casablanca, lakini kwa sasa mechi imepelekwa kule Marrakesh ambapo ndipo mambo yatakwenda kuwa. Ni uwanja ambao timu ya taifa ya Tanzania ilibuka na ushindi dhidi ya Niger pale. Sasa speaking of Simba ni kwamba Simba ametengeneza kikosi kizuri ndani ya muda mfupi. Kocha amepata nafasi ya kukaa na wachezaji wake, amepata nafasi ya kushauri, amepata nafasi ya kuona wapi palikuwa pana mapungufu, amepata kuona kwa nini Simba alikuwa hapati magoli na kwa nini alikuwa anaruhusu sana magoli, lakini wachezaji wake wote wamekuwa na utimamu wa mwili na Luis Miquissone ameonekana akiwa bora sana mazoezini, lakini pia Chama Clatous ameonekana akiwa bora kwelikweli. Kwa sasa Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi katika eneo la ushambuliaji, naye ameonekana akitengenezewa kujiamini kwelikweli katika eneo la ushambuliaji. Lakini nimejaribu kuangalia mazoezi yao ya mwisho jana, nimeona Simba namna ambavyo wameonekana wachezaji wakiwa na determination ya hali ya juu sana, ubora umeongezeka, viwango vya wachezaji viko juu sana, lakini kikubwa ni morali. Wachezaji wanaongea lugha moja uwanjani. Unaweza ukasema baba mwenye nyumba amerejea. Simba awali wachezaji walikuwa wote, hamna mchezaji mwenye tabasamu, furaha ilipotea, lakini this time furaha imeongezeka. Wachezaji wana furaha kubwa sana na wanaonyesha ishara kabisa kwamba wanautaka mchezo, na miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu ni wao tu tarehe hiyo kufika. Mechi inachezwa saa 4 za usiku, Simba kuja kuonyesha kile walichonacho. Hesabu kali za Simba ambazo wanazo kwa sasa ni kwanza wamfunge Wydad kule Morocco, alafu aje ampige katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jwaneng akija wamalizane naye ili hesabu zao zikae sawa. Nakumbuka na mchezo mwingine ambao ataenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa sasa mchezo wa ugenini amebakiza ASEC Mimosas pamoja na Wydad Casablanca. Tayari ameshacheza na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Jwaneng atakuja uwanja wa Mkapa, ndipo ambapo Simba atakuwa anatafuta hesabu zake. Dalili za Simba kuingia hatua ya robo finali ziko wazi sana, na hii ni kutokana na hesabu ambazo anaenda kuzifanya. Kumbuka Simba ana pointi 2, kwa maana kwamba akicheza na Wydad kama atafanikiwa kushinda kule, akishinda na hapa anakuwa na pointi 6, jumla anakuwa na pointi 8. Lakini mara baada ya hapo anakuwa anamsubiria Jwaneng Galaxy, akimpiga anakuwa na pointi 11. Akienda kwa ASEC Mimosas akimpiga tayari anakuwa na pointi 14, lakini kama atatoka sare atakuwa na pointi 12, kwa maana Simba atakuwa na nafasi ya kuingia moja kwa moja hatua robo finali. Kwa maana kikosi anachokitengeneza kwa sasa kina uhakika cha kwenda kufanya chochote katika mchezo huo, na sisi tunasubiria kuona cha zaidi ambacho ataenda kukifanya, kwa sababu Simba ana kila kitu, wana uwezo, wana wachezaji wazuri kwa sasa, lakini zaidi ya yote kocha ameongeza morali kubwa kwa wachezaji, kocha ameongeza ubora kwa mchezaji mmoja mmoja, ameongeza kujiamini. Kwa hiyo huenda mnyama akaenda kufanya yake. Lakini kwenye msafara wa leo kocha Benchika amesema ana imani na timu yake na anawafahamu zaidi Morocco, kwa maana kwamba ameshakaa pale, anafahamu Wydad Casablanca, anajua uwezo wao, anafahamu namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo mbinu zote za Wydad anazijua.
Hicho ndicho ambacho kinaenda kumsaidia yeye kuweza kuhakikisha anaipatia Simba matokeo katika mchezo huo. Lakini akiwa kambini ameongea na wachezaji namna gani wachezaji wanaweza wakapambana kuonyesha jitihada walau kuweza kupata matokeo dakika za mwanzo. Wanakuwa wanapata nafasi nyingi wanazitengeneza, lakini zinashindwa kuingia kambani. Sasa awamu hii kocha amejipanga, amesema katika eneo hilo hataki mzaa tena na anataka magoli. Kipindi cha kwanza pale pata nafasi wachezaji wazitumie ili kuhakikisha wanawapatia matokeo mapema ili isije katokea kizaazaa baadaye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea siku sasa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa. Mnyama akiwa anaenda kukwea pipa hivi punde kuelekea zake Marrakesh moja kwa moja, anapanda ndege ya moja kwa moja, haungi ungi mnyama. Mnyama anaenda na ndege ya moja kwa moja hadi kule Marrakesh, Morocco. Simba ameamua, anataka kuonyesha umwamba kwamba wao ni kina nani msimu huu hapa. Endelea kusubscribe channel yetu ya Mfalme wa Soka, usipitwe na chochote ambacho kinaendelea muda huu. Mimi nitakuwa nakupa dondoo na kila kitu ambacho kinaendelea katika safari hii ya Simba, na utakuwa unapata hatua kwa hatua. Lakini pia mechi hii tutakuwa tunakuletea live kabisa, utakuwa ukishuhudia kile ambacho kinaendelea saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi kali kabisa ya kibabe nitakuwa nakusimulia moja kwa moja kutoka huku ku Morocco. Kwa hiyo kaa nasi, baki nasi ili usiwe unapitwa na kile ambacho tunakifanya sisi kama Mfalme wa Soka.